Hiyo nitafutie nini huyu? Msikieni tu ananiuliza nini.
Nishakuuliza. Nishakuuliza hivi. Mumeo akitaka kuoa mke mwingine anafaa kuja kukuomba ruksa?
Naam. Yes.
Na akija kukuomba ruksa utakubali tu hivi hivi?
Nikujibu?
Sijui unajisikiaje?
No, umemaliza.
Nishamaliza kujikuuliza swali.
Kitu cha kwanza, nitashukuru sana endapo atakuja nikalishe chini mke wangu, nina mipango ya ABCD, nataka kuoa mke wa pili. Swali ambalo nitamuuliza, ningependa kujua tu mme wangu, nini haswa kinakufanya ama kumetokea nini, ni wapi hujaridhika ukaamua kwamba uongeze mke wa pili?
Kinakufanya.
Ni wapi naweza nikarekebisha kitu ambacho labda kimeleta utata ama kitu ambacho kimekufanya wewe ukawazia kuoa mke wa pili, si kitu ambacho imeanza kukusinya leo, ni toka zamani.
Naam. Ina maana nitoka zamani ndio
Mbona hukutafuta muda tukazungumza?
nikarekebisha pale mahali ambapo
Naam. Ama labda mme wangu ni kitu ambacho umeona umejaribu kunikosoa na sirekebiki. Kwa sababu huwezi amka asubuhi moja tu kama mwanamme eti unatembea barabarani ukamwona mtoto wa kike ukakurupuka oya na kuoa. No.
ndio.
Ni mtu umekuwa naye kwa muda, ni mtu umekuwa na mazoea, ni mtu umekaa ukaona kabisa ananifaa huyu.
Naam. Mpaka mshajuana ukaona ana uwezo wa kuwa mke wa pili. Naam.
Huyu ndiye hapa ana mapungufu haya. Nikimleta thank you, ataziba hili gap.
Nancy Mweu. Ndio.
Huyu hapa hanisikii, huyu atanisikia hapa. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kwa muda tu, umekuwa ukikifanya, unamjua huyu mtu tayari, labda mmekata labda miaka miwili ama mitatu.
Okay.
Sasa jamani, si uendelee tu.
Kwa hivyo wote mkubalia.
It's already there.
Oa. Oa, oa.
Oh, baba. Nikikataa Zema,
Ataoa hivyo hivyo.
thank you.
Thank you very much.
With or without my permission, huyu mtu ashaoa. Tukifuatilia,
Anakupima akili tu.
unanibeba kimalenge, huu ni mtu mmekuwa naye.
Jo, hawezi kuja kuniambia nataka kuoa mke wa pili na hakuna huyo mke mahali.
You cannot decide to get married to someone because you've dated for a week. Unamjua, kuna uwezo, kuna kopi yako iko huko, kuna mtu anafanana na wewe ndani ya nyumba ya huyo mama.
Haleluya.
Nani? Si ukanyage tu kubwa kubwa ukaoe.
Kwako wewe ili swali msikilizaji. Hivi mwanamume anafaa kumwambia mke aliye naye kwamba anataka kuoa mke wa pili?
Will my opinion change your mind?
Na wewe mwanamke ukiambiwa mama boy nataka kuongeza mke wa pili, utakubali tu hivi hivi?
Endanga tu.
Tupige gumzo. Tupige gumzo.
Endanga baba.
Tupige gumzo.
Lakini alafu Barungi bana, wacha hizo. Hiyo ilikuwa imekuja vizuri sana.
Yaani sasa mjapata mwanamume ndio huyu ajipeleka, sasa sijui mama boy nataka kuongeza mke wa pili, mama boy na yeye, mama boy ni sawa, tumlete tu, tutaishi tu hapa.
Because or not or whether or not, nikikukubalia kwamba wholeheartedly mume wangu nenda uwe mke wa pili, nikikukatalia nilete vurugu, niruke juu nishuke chini, nitoe wigi nilitupe huko nilete vurugu, baba ushaamua.
Yes. Naam. Chembelecho alijakopa anasema wigi linawasha.
Nasemaje? Kabla nianze kujipiga piga kichwa, naanza shikwa na wazimu, kuna mwingine keshapatikana. Nitajuaje mimi hata kwa wazazi wake ushaenda? Nitajuaje mimi hata unajulikana kwao?
Kwa hivyo wewe jibu lako au maamuzi yako hayatabadilisha chochote.
Hey, why you asking me? Enda uoe.
Sema nasi msikilizaji.